Mbili, tatu. Nimesikia wito kutoka kwake Yesu unaoniita moyoni, nami sitagairi, kwani nahitaji kuvuka ng'ambo. Nami sitagairi, kwani nahitaji kuvuka ng'ambo. Imani inahitajika tena, ile imani ya saa, imani inahitajika ili tuvuke. Imani inahitajika tena, ile imani ya saa, imani inahitajika ili tuvuke. Usiwe na mashaka, uilinde imani ili tuvuke ng'ambo ile. Tutapata pumziko tutakapokutana ng'ambo ile. Tutapata pumziko tutakapokutana ng'ambo ile. Imani inahitajika tena, ile imani ya saa, imani inahitajika ili tuvuke. Imani inahitajika tena, ile imani ya saa, imani inahitajika ili tuvuke. Imani inahitajika tena, ile imani ya saa, imani inahitajika ili tuvuke. Biblia, Biblia, Biblia. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho nitaendelea. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho nitaendelea.
Je, dada Mili, unaweza kutuelezea maana ya Biblia?
Ndiyo, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66 vilivyoandikwa na manabii mbalimbali kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu.
Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho nitaendelea. Katika Biblia kuna makundi mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Amina.
Ni katika Biblia ndipo tunapoweza kupata maana ya majina. Mfano, jina Yusufu maana yake Bwana ataongeza, jina Yuda maana yake msifuni, jina Asheri maana yake mwenye furaha au aliyebarikiwa, na jina Naftali maana yake kupiga miereka. Amina.
Pamoja na hayo, Lawi maana yake mpatanishi, Gablon maana yake nimeinuliwa, Israel maana yake ushindi, Gadi maana yake aliyechaguliwa kwa vita, na pia Manase maana yake kusahau yaliyopita. Amina.
Pia kuna mengine yaliyoendelea. Simeon, maana ya Simeon kusikia na kukubali. Isaka, maana ya Isaka thawabu ni yangu. Benjamini, maana ya Benjamini mwana wa mkono wa kuume. Danieli, maana ya Danieli Mungu ndiye hakimu wangu. Je, wewe jina lako ni nani?
Rafiki, rafiki, rafiki. Je, rafiki ni nani?
Ha, mbona rahisi? Ni mtu ambaye yupo karibu na wewe mkishirikiana bega kwa bega, yaani shida na raha. Amina.
Mara nyingi imenenwa kwamba kuna sifa zinazomtambulisha rafiki mzuri. Je, unatamani kuzijua?
Sifa zifuatazo ni sifa za rafiki. Sifa ya kwanza, rafiki huongea maneno yaletayo faraja. Rafiki mwema ni mwenye upendo. Rafiki mwema ni mwenye huruma na mwenye kusamehe. Rafiki mwema hujali wengine. Rafiki mwema hujitoa kwa ajili ya wengine. Amina.
Rafiki mwema hasengenyi wenzake. Rafiki mwema habagui watu. Rafiki mwema anapenda mambo matakatifu na kumcha Mungu. Rafiki mwema hujali mafanikio ya wengine. Rafiki mwema si mwepesi wa hasira, hana husda wala wivu. Amina.
Yesu ndiye rafiki bora. Hakuzuia maisha yake kwa ajili yao, lakini kwa faida yao. Alikuwa maskini ili kwa huo maskini wawe matajiri. Kristo aliwainua watu kutoka katika duara jembamba ambalo ubinafsi ulikuwemo. Aliondoa himaya zote na tofauti zilizokuwemo katika jamii. Hakukuwa na tofauti kati ya majirani na wageni, marafiki na maadui. Amina.
Shetani mara zote alikuwa akiwadanganya wale wote wasiojua mitego yake, lakini hakukuwa na njia nyingine. Lakini hakukuwa na njia nyingine. Mahitaji maalum ya wale marafiki wazuri. Amina.
Mungu hakuacha upotee, aliwainua marafiki ili kusaidia wakati matumaini yanapokuwa kidogo. Amina.
Pamoja na hayo, twapaswa kutambua kuwa rafiki asiye mwema, hebu sikia.
Niligundua kuwa mara nyingi rafiki wasio wema na sifa zifuatazo:
Anakuelekeza kufanya mambo mabaya na pia ana upendo wa dhati.
Hapendi mafanikio ya rafiki yake, ana masengenyo na mwepesi wa hasira.
Rafiki mwema anapaswa kuonekana ndani yetu, ndani yako na kwa kila mmoja. Amina.
Alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Haukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake kwangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Katika chama cha watafuta njia pia tunajifunza katika kuhusu historia ya kanisa. Katika historia ya kanisa tunawaona baadhi ya watumishi mbalimbali ama wamishonari ambao wamehusishwa. Mmoja wao alikuwa ni John Nevis Andrews. Huyu bwana alikuwa na uwezo wa kuongea takriban zaidi ya lugha tano. Baadhi ya lugha hizo ilikuwa ni Kiitaliano, Kiingereza, Kipolish ama kwa Kiingereza zaidi ni Poland, kwa nchi ya Poland na nyinginezo. Na huyu jamaa alikuwa na uwezo pia wa kukariri vitabu vya Agano Jipya vyote. Na pia katika kazi yake ya John Nevis Andrews, huyu alikuwa ameweka ule msimamo ama utaratibu ya kwamba Sabato huwa inatakiwa ianze siku ya Ijumaa kabla siku ya Ijumaa baada ya jua kuzama na Jumamosi kuisha baada ya jua kuzama. Amina.
Ellen G. White alikuwa na mvuto gani katika ziara zake za kikazi pamoja na kuhubiri? Alipokuwa Portland, Ellen G. White alipewa njozi kutoka kwa Mungu kuwa alitakiwa aende huko na huko kutangaza injili ya Mungu. Alienda yeye pamoja na James White Marekani kaskazini wakihubiri yafuatayo: mahubiri ya uamsho pamoja na makambi.
Baraza la juu ya Sabato na mafundisho ya imani. Ellen G. White alianza kujua Sabato mnamo mwaka 1846 baada ya kusoma maandiko
Ya Joseph Bates juu ya Sabato. 2. Ellen G. White alioteshwa njozi mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 1846 na Sabato ilithibitishwa. Amina.
Mama, tunaomba twende, tuna njaa. Mama, tuna njaa.
Subirini chakula mle.
Ila mama, si hatutaki ubwabwa, tunataka chipsi.
Sawa, chukueni hela mwende mkanunue.
Tunauza chipsi, karibuni, karibuni, karibuni wateja. Karibuni.
Tunaomba chipsi.
Za shilingi ngapi?
Za 1500.
Ashika. Karibuni, karibuni.
Mama, tuna njaa, chakula bado.
Mwanangu bado.
Basi tunaomba hela tukanunue chipsi.
Sina hela, chukueni 500 kanunue mboga mboga.
Mboga mboga. Matembele matembele. Karibuni wateja, kuna mahindi mabichi, angalieni matembele, mchicha, spinachi, mchicha, matembele. Oh, karibuni sana jamani. Oh, karibuni jamani tena.
Mama, mama, kaka kadondoka mama.
Hey, hello.
Gari la ambulance, ambulance, njoo uje hapa, njoo, njoo, njoo. Jamani, msaada, msaada. Sogeni, sogeni, gari imekuja. Sogeni, sogeni. Usiwe na wasiwasi na wewe. Basi. Basi. Twende basi hospitali. Twende. Twendeni, twendeni basi, twendeni.
Mgonjwa inabidi tumpime mapigo ya moyo. Mama zangu samanini sana, tumehangaika sana na huu mgonjwa ili tuweze kuokoa uhai wake, lakini tumeshindwa, amekufa. Msilie. Msilie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika igizo hili tulikuwa tunaonyesha familia tajiri na familia maskini. Familia ya watoto matajiri walipendelea sana kula chipsi, lakini familia ya watoto maskini mama yao alikuwa hana uwezo wa kuwanunulia chipsi, hivyo alikuwa anapenda sana kula mboga mboga. Lakini tunaonyesha katika familia tajiri walipenda sana kula chips na baadaye ikaweza kuwaletea madhara ya kifo. Chipsi zina mafuta mengi. Sahani moja ya chipsi hubeba mafuta robo. Hivyo basi hatushauriwi kula chipsi kupita kiasi. Tunaonyesha mfano mzuri katika familia maskini. Mama yao hakuwa na uwezo wa kuwanunulia chipsi, lakini walikula mboga mboga na akabaki kuwa na afya tele. Hivyo basi tunatakiwa tusipende sana kutumia chipsi, tunatakiwa tule mboga mboga. Mnasemaje?
Tunatakiwa 1, 2, 3.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Chwi chwi chwi, maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, kujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi chwi chwi, maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, kujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Chwi chwi chwi, maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, kujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Chwi chwi chwi, maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, kujenga mwili, kutunza afya zetu kwa kila mmoja.
We are marching in the light of God.
Hebu tupunge mikono jamani kwa programu nzuri. Umenikumbusha zamani sana nilikuwa naimba wimbo. Na mimi na machi machi machi. Hello! Watafuta njia, mbarikiwe sana kutoka kanisa la Malamba Mawili. Bwana awabariki kwa programu nzuri. Tunaamini kwamba mna vitu vingi sana. Pathfinder Mbezi Luis, karibuni, okoeni muda ili tuweze kwenda sawa.
Rafiki, nyumbani, nyumbani kwa Bwana. Katika Biblia Yesu alituahidi kwamba anaenda kutengenezea makao, na huko tunakoenda ni nyumbani kwa Bwana. Hebu rafiki, wasikilize hawa marafiki. Tulioko mbele yenu ni watafuta njia kutoka Mbezi Luis. Tunaenda kuwaonyesha program tulizojifunza katika madarasa yetu. Tutaanza na darasa la rafiki ambapo alijifunza nishani ya kilimo.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaenda kuelezea nishani ya kilimo. Nini maana ya kilimo? Kilimo ni tabaka juu ya uso wa dunia. Faida za kilimo: huongeza ajira, huongeza kipato katika familia. Faida za kilimo kwa mazingira: huhifadhi nishati, huzuia hasara za udongo. Faida za afya kwa kilimo: upatikanaji wa chakula bora, upatikanaji wa tiba asili. Kipimo kinachopima asidi sodi ni pH. Kuna aina nne za udongo: mfinyanzi tifutifu, mchanga, mchanga mchanganyiko au udongo mchanganyiko. Amina.
Inafuatia nishani ya ushonaji.
Inayofuata ni nishani ya intaneti.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu nishani ya internet. Kaka Godi, unaweza kutueleza nini maana ya nishani ya internet?
Ndiyo, internet ni mfumo wa kimataifa wa kompyuta zinazounganishwa pamoja kwa kutumia itifaki za mawasiliano ya mtandao. Je, kaka Maro, unaweza kutuambia vifaa ambavyo tunaweza kuvitumia ili kupata internet?
Vifaa hivyo ni kompyuta binafsi, simu za mkononi, tablet, smart TV, routers and modems, vifaa vya kuvaa na vifaa vya kuchapisha mitandao. Je, kaka Godi, unaweza kutuambia faida za internet?
Faida za internet ni kupata habari kwa urahisi, mawasiliano ya mbali, fursa za elimu na pia unaweza kufanya biashara yako mtandaoni. Hizo ndizo faida za internet. Je, kaka Marwa, unaweza kumsaidia? Sijui faida za internet katika uinjilisti ni zipi?
Faida za internet katika uinjilisti ni pamoja na ueneaji wa Injili, mafunzo ya kiroho, ushuhuda wa kujenga mahusiano na pamoja na kuwafikia makundi maalum.
Je, kaka Marwa, maana ya downloading ni nini?
Downloading ni kitendo cha kuchukua internet kupeleka kwenye simu au kompyuta. Je, kaka Godi, unaweza kutuambia nini maana ya uploading?
Uploading ni kitendo cha kukopi au kuchukua vitu kutoka kwenye kompyuta na kwenda kwenye internet.
Asanteni kwa usikivu wenu.
Inayofuata ni nishani ya afya. Inayofuata ni nishani ya afya.
Leo tutaenda kuelezea nishani ya afya. Nini maana ya afya? Afya ni hali ya kuwa mzima kiakili na kimwili. Nini maana ya kiasi? Kiasi ni hali ya kuwa uwezo kujilinda na kujitawala. Nitaenda kuelezea madhara ya sigara kwa wanawake: saratani ya matiti, saratani ya kisanduku cha sauti, saratani ya hewa. Nitaenda kuelezea madhara ya tumbaku. Madhara yake: kufukuzwa kazi, watoto kuiga tabia mbaya, dawa za kulevya, dawa ya usingizi. Asante kwa kusikiliza. Amina.
Inayofuata ni nishani ya ushonaji.
Ushonaji ni kitendo cha kuunganisha vitu kwa kufuma. Vifaa vya ushonaji ni kama rula, chaki, kitambaa, sindano, uzi pamoja na cherehani, mkasi, pasi. Nitaenda kuelezea maana ya vifaa hivi. Rula ni kwa ajili ya kupigia mstari, chaki ni kwa ajili ya kuchora na kuweka alama sehemu ya kukatia, mkasi ni kwa ajili ya kukata, kitambaa ni cha kushona nguo, pasi ni kwa ajili ya kunyosha nguo unapokuwa umemaliza kushona. Amina.
Nishani inayofuata ni bendera.
Leo nitaletea nishani ya bendera. Kwanza nitaanza na nini maana ya bendera. Bendera ni kitambaa ambacho kimeundwa na muundo wa mstatili na pia hutoa ishara au kuwakilisha kitu. Aina za bendera: indoor na outdoor. Sehemu za bendera: kitako, mlingoti, fly end, final na mtweko. Asanteni kwa kusikiliza. Namkaribisha mwenzangu aendelee na nishani ya bendera.
Hatua za kuzingatia: hakikisha bendera haigusi kwenye ardhi. Mlingoti wa outdoor uwe mrefu. Zingatia ukunjaji wa bendera.
Sehemu ambazo bendera huwekwa ni katika Katika sherehe za maonyesho ya watafuta njia na katika sabato maalum za watafuta njia.
Inayofuata ni nishani ya artificial intelligence. Artificial intelligence ni mfumo wa kompyuta au ni mfumo unaojumuisha vifaa vyote vya mawasiliano ambao umejaribu kuiga na kufanya kazi sawasawa na ubongo wa binadamu.
Kama kaka Jackie alivyosema, ameelezea nini maana ya artificial intelligence au kwa jina jingine tunaweza tukaita akili mnemba. Kaka Jackie, unaweza ukatutajia faida za nishani za artificial intelligence?
Artificial intelligence ina faida mbalimbali. Kwanza, inaboresha utabiri na pia huwa inaweza kuchambua data vizuri.
Unaweza ukatupatia hasara zake wakati ambapo tunaweza kuzitumia?
Artificial intelligence ina hasara kubwa sana kwa binadamu kwa sababu watu wengi watakapotumia artificial intelligence, kwanza utapunguza uwezo wa binadamu wa kufikiri, kwa sababu kama alikuwa na swali ambalo lilimpatia changamoto hakufikiri lakini alikimbilia katika vifaa hivyo ambavyo ni simu na kwenda kugoogle kile ambacho alikuwa anakihitaji. Na pia inapunguza ajira kwa binadamu, na pia muda mwingine husababisha wizi wa data.
Lakini jambo jingine husababisha kupungua kwa maadili.
Pia artificial intelligence kuna mfumo wa mtaalamu. Mfumo wa mtaalamu ni mfumo ambao umetengenezwa na wataalamu wa kidunia ambao walijaribu kutengeneza huo mfumo kwa kuiga uwezo wa binadamu. Na pia kulikuwa na mfumo Android. Android ni vifaa vya mawasiliano vya mkononi, kwa mfano kuna simu, tablet, kompyuta. Na pia artificial intelligence ilikuwa na lengo kuu, yani lengo lake kuu ilikuwa ni kuiga na kufanya kazi sawasawa na binadamu. Lakini tunaona kwamba wanasayansi wameenda mbali zaidi, wameweza kutengeneza maroboti. Kilichowashinda ni kuliwekea lile roboti pumzi ya uhai. Na pia artificial intelligence inasaidia vipi kwenye uinjilisti? Pale ambapo tungetumia muda mrefu labda kuchambua data za kiinjilisti, tungeweza kutumia artificial intelligence ambayo ingetusaidia kuchambua data na tukaweza kufanikisha kazi kwa urahisi. Amina. Na pia hii artificial intelligence ina historia yake. Ilianza katika karne ya 19 na Charles Babbage ambaye yeye alifanya hesabu zake kwa mara ya kwanza katika kompyuta, lakini baadaye miaka ya 1950 aliyekuwa anaitwa Turing alikuja kufanya mapinduzi, aliongeza ufanisi zaidi katika mahesabu yake ya mara ya kwanza, na hii ilifanyika katika miaka hiyo ya 1950 hadi miaka 1960. Amen. Ukitaka kujifunza mengi zaidi ya hapa, jiunge na idara ya vijana, utajua mengi zaidi ya hapa. Tunakaribisha mwaka ujao, jiunge uwe pamoja nasi. Amina.
Mnasemaje? Wakati huu tunawakaribisha watafuta njia Kifuru, wenyeji wetu mahali hapa tulipo.
Sogea mbele. Gwaride hima. Gu padap. Gusa. Gu padap. Gusa. Kushoto. Geuka.
Msosi huu ni mtamu. Msosi huu ni mtamu. Msosi.
Msosi huu ni mtamu.
Mtamu kweli kweli.
Mpishi wa leo amejitahidi.
Bila shaka mpika mwanaume, maana wanaume wanajua kupika.
Acha maneno, tuendelee kula.
Kwa hiyo msiseme.
Acha zako bibie.
Basi tuendelee kula kibonge mwenzangu.
Umewasikia wale wanavyosema?
Ndio nimesikia.
Eti menyu yao tamu, hivi unawaelewa?
Vinavyojifariji tu, vinavyokula majani kama mbuzi, hamna chochote.
Ili zege lilivyo tamu na kiafya chake, na jinsi kama nipo Serena.
Hii ni zaidi ya Serena, KFC Hotel, aka Kilimanjaro Hotel.
Hawa wote wanabishana, kwani Biblia ilisema nini? Hatujui. Hebu tuambie. Basi acha niwakumbushe, Biblia ilisema tutakula mboga za kondeni na wanyama wa kufugwa na si vinginevyo.
Hivi umemsikia mchungaji anavyosema?
Ndio.
Kwa hiyo tumezingua.
Tumezingua kweli kweli.
Sasa tufanye nini? Tuachane na haya mavyakula.
Tuliwasikia tu mlivyokuwa mnatusema. Mlijiona wajanja, kumbe huku ndo penyewe.
Kwa mantiki hii tunao wajibu turejee Edeni na shambani kama lilivyo agizo la Bwana. Chakula bora na chenye afya chatoka shambani, tena asili pekee.
Hivyo basi tunatakiwa kurudi Eden ili kutengeneza bustani na kula vya mboga mboga na wala sio chips vinavyotoka viwandani na kadhalika.
Maisha gani uishio kijana? Je, watambua kuwa wewe ni wa thamani kumiliki kazi katika shamba la Bwana? Mtenda kazi asiye tayari. Ni maisha gani uishio kijana? Je, watambua kuwa wewe ni wa thamani kumiliki kazi katika shamba la Bwana? Mtenda kazi asiye tayari. Kijana wewe ni wa thamani, na mtu awe yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika matendo yako. Kijana, Mungu akujali. Kijana wewe ni wa thamani, na mtu awe yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika matendo yako. Kijana, Mungu akujali. Uasherati na uvuta bangi, vijana wengi wanaangamia. Kumiliki kazi katika shamba la Bwana, mtenda kazi asiye tayari. Uasherati na uvuta bangi, vijana wengi wanaangamia. Kumiliki kazi katika shamba la Bwana, mtenda kazi asiye tayari. Kijana wewe ni wa thamani, na mtu awe yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe
Posikia kwa mambo yajayo atapasha habari yake.
Hutuelekeza katika maombi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Itifaki katika Biblia hii huonyesha aya zote zinazotajia jambo lile lile.
Kwa mfano jirani.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya watu, bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Naye akitaka kujidai yake, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Watu wapitao wanateka mali zake, amekuwa laumu kwa jirani zake. Kwa maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inayojumuisha katika ile ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Naye nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie wote wapate kuamini kwa yeye. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Ni nini basi tu bora kuliko wengine? La hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mfahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira chini ya midomo yao, vinywa vyao vinalaana uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Ninyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Sasa utuambie ipasavyo kutenda.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu, uovu, matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Huko hapa hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, na bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ndivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifunga cha maisha.
Na amani ya Kristo ya moyo moyoni mwenu, ndio mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Amina.
Tunajifunza katika madarasa kuwa Biblia ina vitabu 66.
Je, uthibitisho umeandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu?
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Amina.
Kila neno lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki. Amina.
Mnasemaje kwa programu hiyo? Tuwapungie mikono, ikiwezekana tutapiga makofi. Hatuzuiliwi. Sisi leo ni watoto tu. Barikiwe sana Kifuru. Kweli uwenyeji mmeuchukua, mmeonyesha. Barikiwe sana walimu. Amina.
Halo, halo. Naona wageni alikwa sasa wanaingia na wimbo mzuri na wamechangamka kweli kweli kuliko wenye shughuli wenyewe.
Ujumbe wa malaika watatu, mimi ni nuru na chumvi ya
Oh, halo.
Kazi?
Mbaya.
Kwa sababu gani?
Naumwa.
Pole.
Afya ni nini?
Afya ni hali ya mtu kuwa na hali njema, afya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya kiroho na afya ya kijamii. Sema kuhusu afya ya kiroho.
Tunategemea na tunachokiwaza.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Mimi ni nuru na chumvi ya dunia. Mnasemaje kwa wavumbuzi? Wewe unakaa ili uweze kusikiliza, sisi tushamaliza. Kwa kweli mbarikiwe sana wavumbuzi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliopo mbele yenu ni mabalozi katika kanisa la Kifuru, tunaletea programu tuliyojiandaa.
Mimi ni balozi kutoka kanisa la Kifuru. Mimi ni balozi kutoka kanisa la Kifuru na naenda kueleza katika chama cha mabalozi tumejifunza nishani mbalimbali, na leo naenda kuelezea nishani ya uwakili. Wakili ni maisha ya Mkristo anayeongozwa na Mungu katika maisha yake yote. Na kuna nyanja nne za uwakili: wakili wa mwili, wakili wa muda, wakili wa mali na wakili wa talanta. Na leo naenda kuelezea nyanja mbili za uwakili ambazo ni uwakili wa mwili na uwakili wa muda. Nitaanza na uwakili wa mwili. Miili tulio nayo ni ya Mungu. Sheria au amri 10 za Mungu zinatakiwa kufuatwa. Na kuna kanuni au sheria 8 za afya, na zote nitaenda kuzitaja. Cha kwanza unachozingatia katika wakili wa mwili, kwanza unatakiwa uzingatie lishe bora. Cha pili, mazoezi. Cha tatu, maji safi na salama. Cha nne, mwanga wa jua. Cha tano, kiasi. Sita, imani. Saba, kupumzika. Na nane, hewa safi. Miili tulionayo tunatakiwa kuitunza kwa sheria zote hizo 8, ikiwemo kufua nguo zako zote. Nitaenda kuelezea wakili wa mwili. Wakili wa muda. Muda ni zawadi tuliopewa na Mungu. Muda unatakiwa kufanyiwa bajeti. Unapofanya kazi au unapoanza kazi yoyote, unatakiwa ufanye bajeti. Wezi wa muda: uzururaji holela, kukaa macho kwa muda mrefu, kuwa unazingatia sana kufuatilia mambo katika internet. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mtaala wetu wa Ambassadors tumeweza kujifunza moduli tofauti tofauti. Kuna aina 7 za moduli, lakini katika siku hii ya leo nitaenda kuelezea kuhusu moduli ya 4. Moduli ya 4 inahusika na silka. Silka ni nini? Kuna mtu yeyote anajua nini maana ya silka? Basi, silka ni tabia ya kiasili, mwenendo au desturi ya mtu bila kufundishwa kitu, yani hajafundishwa na mtu yoyote. Hiyo ndo maana ya silka. Katika mtaala wetu wa Ambassadors imeweza kutumia rangi kuwakilisha hizo sifa za silka. Kuna rangi 4 ambazo zinatambulisha, sifa hizo za silka. Kuna rangi ya kijani, bluu, kahawia na chungwa. Nitaanza na rangi ya kahawia. Mtu mwenye sifa ya rangi ya kahawia, mtu huyu ni mfanyakazi, lakini pia anapenda kujulikana na watu. Lakini pia mtu huyu ni mtu ambaye anapenda mambo classic, yaani anapenda vile vitu vyenye madaraja ya juu. Nikienda kwa mtu wa rangi ya chungwa, kwa jina lingine wanasema orange.
Mtu huyu yeye ni mwaminifu, lakini pia ni mbunifu. Lakini pia kuna rangi ya bluu. Mtu huyu yeye anadharau, lakini pia anapenda mamlaka, anapenda kuwaongoza ongoza wenzake. Nikienda kwenye rangi ya kijani, yeye ni wakili wa muda, anafanya vitu vyake kwa usahihi sana, lakini mara nyingi anakosa fursa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu nimekuja kuelezea kwa kifupi historia ya chama cha mabalozi. Naamini wote mnajua kuna chama cha mabalozi, lakini hamjui kilianzaje, kilikuwaje mpaka kikatokea chama cha mabalozi. Chama cha mabalozi kilianza rasmi, isipokuwa rasmi, kilianza mwaka 1907 ambapo ndipo vyama vingi vilianza katika mwaka huo. Lakini chama cha mabalozi hakikupitishwa rasmi kama chama katika idara ya vijana. Ndipo mnamo mwaka 2001 chama cha mabalozi kilipitishwa rasmi na kuwa chama katika idara ya vijana. Chama hiki kilianzishwa kutokana na kwamba viongozi wengi katika conference yetu waliona vijana wa miaka 16 hadi 21 walikuwa hawahitaji kujiunga na idara ya vijana wakubwa, kwa sababu waliona kama wale watu wa kwenye chama cha YEA ni wakubwa sana. Na watu wa chama cha mabalozi walionekana ni watu ambao wanapenda kujitenga, ni watu ambao wanapenda mambo yao ya peke yao. Kwa hiyo ndo maana walikuwa hawapendi kujihusisha na vijana wa miaka kuanzia 22 na kuendelea. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa baada ya kumaliza chama cha watafuta njia walikuwa wanaishia mitaani na wengine tu kubaki kanisani bila kufanya kazi yoyote. Ndipo General Conference ilipoamua kuanzisha chama hichi cha mabalozi mnamo mwaka 2001. Chama hichi cha mabalozi kilianzishwa ili kuwaleta vijana waweze kuifanya kazi ya Bwana na kuwatoa katika shimo walilokuwa wameingia baada ya kumaliza chama cha watafuta njia. Chama cha vijana kina falsafa 4 ambazo ni lengo, moto, kusudi na ahadi. Ahadi yetu kama mabalozi ni kwa neema ya Mungu nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuwa na juhudi katika kazi za huduma za idara ya vijana Adventista, kufanya kila niwezalo kuwasaidia wengine kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni kote. Moto wetu ni kwa maana upendo wa Kristo anibidisha. Lengo la chama cha mabalozi ni kuwaongoza vijana katika uhusiano wenye kuleta wokovu na kuelewa wito wake wa kuwa wanafunzi. Kusudi ni kwa habari njema za marejeo ya Kristo zihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu. Hiyo ni kwa ufupi historia ya chama cha mabalozi. Endapo ukihitaji kugundua kwa undani zaidi kuhusu chama cha mabalozi, unaweza ukatutafuta na vijana na viongozi wetu hawa hapa wanaweza kuelezea kwa kindani zaidi kuhusu chama cha mabalozi. Chama hiki ni kinahusu vijana wenye umri kuanzia miaka 16 hadi 21. Hivyo wewe kijana ambaye upo hapa kanisani na hata kijana yote ambaye ananisikia kwa sasa, endapo ukihitaji kujiunga na idara ya vijana, kujiunga na chama hichi cha mabalozi, utaingia kanisani kwetu, sisi tutakupokea. Tupo, viongozi wetu wapo kwa ajili ya kuwakaribisha katika idara hii ya vijana.